Miaka ya nyuma kidogo, watu walipendezesha nyumba zao kwa maua machache ya kupandwa na watu walipeana aina hizo za maua kijamaa. Maua maarufu ya miaka hiyo ni kama maua mchicha, maua kitenge, mgomba na maua saa sita ambayo yalipandwa mbele ya nyumba na katika vyungu vya asili. Lakini kwa sasa mambo ni tofauti kabisa. Kuna aina nyingi za maua ya kuvutia na kupendeza na watu wanaacha nafasi ya bustani kubwa na nzuri katika nyumba zao. Sasa pia maua yanauzwa katika vyungu vilivyonakshiwa na kuna bustani nzuri zinazouza maua na kutoa huduma za kutengeneza bustani za maua katika maeneo ya makazi na biashara. Nimetembelea bustani hii ya maua inayojulikana kwa jina la Emelia Garden iliyopo mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania.
Kuna Anthurium, kuna Bismarck, kuna Ixora, kuna Agapanthus, kuna Hibiscus. Ziko aina nyingi tu za maua. Maua watu wanaopendelea inategemea sana na eneo la mtu lilivyo, kwamba kuna maua mengine kama ni sehemu za nje lazima uweke yale maua ambayo yatastahimili jua. Kama ni sehemu ambayo haina kivuli sana lazima uchague maua ambayo yatastahimili kukaa sehemu ile ambayo haina kivuli. Maana kuna mengine unaweza ukayapanga nje kiasi kwamba yanahitaji kivuli yakaharibika, ila mengine yanahitaji jua, ndio maua ambayo unaweza ukapanga sehemu kama hizo za nje.
Biashara hii imefungua milango ya ajira zisizo rasmi kwa maelfu ya vijana nchini Tanzania, hasa katika miji mikubwa, kwani watu wengi sasa wanapenda kupendezesha nyumba zao na maua ya asili. Hivyo vijana hujifunza ujuzi wa namna ya kupendezesha nyumba na maeneo ya biashara pamoja na kupamba kumbi katika sherehe mbalimbali.
Kiujumla napenda maua. Napenda sana maua, ndo maana nipo kwenye bustani ya maua. Napenda mazingira na pia napenda na maua. Napata kipato cha kunikimu mahitaji yangu. Nimepeleka mpaka nyumbani na pia tumeotesha maua vile vile.
Bustani hii iliyoanzishwa miaka 8 iliyopita inamilikiwa na mwalimu mstaafu aliyekuwa na shauku ya kujiajiri kupitia bustani, na maua haya mengi huyatoa nje ya nchi na hupata tenda za kwenda kutengeneza bustani za maua katika maeneo mbalimbali.
Kwa kweli kutokana pia na vijana kukosa ajira, wakijihusisha na biashara kama biashara ninayofanya mimi, hawawezi kulalamika kwamba kuna ukosefu wa ajira, kwa sababu biashara hii inaweza ikamlipa na kumlipa anaweza akafanya mambo makubwa katika maisha yake, kwa sababu biashara ya maua unaweza kununua ua moja na ukalizalisha likakuletea maua mengi ambayo unaweza kupata faida kubwa.
Francisca mpaka sasa ameajiri watu 10 na anasema anapata tenda nyingi katika nyumba za watu, kwani wengi wao kwa sasa wanazipamba nyumba zao kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu za mwisho wa mwaka.
Kwa kweli sasa hivi niseme kuna ushindani tena katika miezi hii kufika mpaka mwezi wa kwanza, kuna ushindani wa kutengeneza nyumba. Watu sasa hivi wanapenda nyumba zao. Tuna watu wako mikoani na wanategemea kuja kula sikukuu za Christmas, kama unavyoelewa mkoa wetu wa Kilimanjaro, kanda kaskazini. Kipindi cha Christmas ndio watu wanakuja nyumbani kwa wingi kuliko kipindi kingine.
Kila mtu anaweza kujitengenezea bustani nzuri hata ndogo tu ya maua nyumbani kwake ili kuweka mandhari nzuri ya kuvutia na kupendezesha nyumba.